Tunajifunza kwamba ukitumia gesi mazingira yanakuwa bora zaidi, ama unakuwa umesaidia kutunza mazingira, lakini pia unaokoa muda ama unaukomboa wakati ule ambao ulikuwa unatumia kwenye mkaa. Maana hapa mkaa baada ya kuunga ule mchuzi ambao tumemaliza ingebidi niongeze mkaa, sio? Na kwa hivyo nitoe tena nianze mkaa niutoe nje ukolee, afu ndio niingize ndani. Sasa unaona nikishamaliza tu ule mchuzi kuunga, sasa hivi naunga tena kingine, wala sina haja ya kufanya kitu chochote isipokuwa kuzima jiko pale ambapo nakuwa silitumii, na gesi nakuwa naitunza kwa sura hiyo. Watanzania tunajifunza kutoka kwake kwa sababu yeye kutangazwa kinara wa nishati safi sio hapa nchini, lakini sio tu hapa nchini, lakini Afrika nzima na dunia nzima. Sasa sisi tunamuungaje mkono kwa kufanya kama haya? Kwa nini tunatamani kina mama ntilie kama Mama Mrangi hapa ajue kwamba anaweza kupikia gesi na mambo yakaenda sawa. Na yeye leo tukimaliza hili zoezi, hili jiko na huu mtungi hatutaondoka nao, tutamwachia. Sasa yeye atakapokuwa anapika chai kesho ataona inapikwa haraka namna gani. Chakula cha mchana kesho kinapikwa haraka namna gani. Hivyo na yeye ataweza sasa kukomboa tu, sio tu wakati, lakini pia matumizi ya fedha, kwa sababu mkaa sio kwamba ni bei rahisi kuliko gesi, hapana. Kwa nini? Kwa sababu gesi ukimaliza unazima hapo hapo na huna haja ya kumwagia maji, kwa sababu mkaa pia sisi sote tulishai kupikia mkaa. Ukipikia mkaa changamoto yake ni kwamba lazima uzime, na ili uzime uzime kwa maji ama uzime kwa mchanga ama uzime kwa kitu fulani. Ukiwasha tena unakuwa hauna nguvu kama ile ya mwanzo, lakini jiko la gesi lina nguvu. Udhamini mkubwa kabisa wa Oryx, tutatumia gesi, na baada ya kupika chakula hicho kwa gesi, wale wateja wao na sisi ambao tumekuja hapa wote tutaona sasa hicho chakula, je, kimeiva haraka zaidi ama kimechelewa kuliko mkaa, lakini pia je, ladha yake ni tofauti ama ni nzuri zaidi kwa sababu hakijaingia moshi. Kwa hivyo hayo yote tutashuhudia kutokea hapa kwenye banda hili la chakula la Mama Mrangi.
Na leo mama umetuandalia pishi lipi sasa?
Karibuni sana. Sasa leo hapa kwa kweli mapishi yote mimi nagusa. Leo tutaandaa pilipili hapa ya hatari. Tushanunua vifaa tayari, lakini pia nyama ndo hivyo iko hapo inachemka tayari kwenye jiko letu la gesi, tumeshatoa kwenye jiko la mkaa. Leo hapa kutakuwa na pilau, kutakuwa na wali maji, kutakuwa na wali wa nazi, yani mambo mazito kwa kweli. Mboga za majani tushanunua nyanya chungu, tushanunua bamia, tushanunua mchicha. Yani leo tutakula na kushiba na kusaza.
Oryx Gas tumekuwa wadhamini wa hii miradi mingi hasa Mbeya, kuhamasisha hii jitihada zote za kila mwaka za kila siku za Rais kufikia watu asilimia zaidi ya 80 ndani ya miaka 10. Leo hii tupo na Tulia Trust, tumekuwa nao miaka mingi sana katika jitihada hizi za nishati safi, na leo hii tunaona Mheshimiwa Tulia ameamua kwenda sasa moja kwa moja akiwa kama mfano na kielelezo cha matumizi ya nishati safi kwa wananchi wa chini kabisa. Tumeona hapa ameenda, tumekuta mamalishe wengi wanatumia mkaa, na sasa ili kuwaambia kwamba gesi inawezekana, amebidi mwenyewe apike na ikiwa kama ni mfano kwa mfano kabisa. Na hii kwetu sisi imetufurahisha sana, kwa sababu kupata kiongozi kama huyu ambaye ameamua kwa dhati kwenda kuwa mfano moja kwa moja kwa wananchi ni alama kubwa sana kwamba hili jambo linawezekana. Na baada hapo tunaamini kwamba watu wengi watabadilika. Kwa hiyo kama Oryx mpaka sasa tokea hii zoezi lianze la nishati safi, tumeshaweza kutoa mitungi zaidi ya 70,000 kwa jamii mbalimbali, hususan wa mamalishe na babalishe ambao tunaona kila siku wapo kwenye kuni na mkaa. Maisha ya Tanzania hasa makundi ambao wanafanya biashara ya kupika yapo hatarini sana. Tunaambia watu zaidi ya 33,000 wanafariki kila siku ni Watanzania hao kwa kuni na mkaa. Sasa nao jamii kubwa tunasema kwamba hawa mamalishe na babalishe ni watu ambao sasa maisha yao wenyewe biashara zao ni moshi na kuni. Kwa hiyo tukianza na kundi hili tunaweza tukaokoa jamii kubwa sana ya wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa Tulia Trust, nashukuru sana kwa vyombo vya habari ambao wanapeleka hizi taarifa kwa wananchi wote Tanzania, na tunaomba wazidi kuendelea kupeleka hii ajenda ili kila mmoja asikike, kila mmoja ifuate. Sio tu matumizi ya gesi, pengine hata vitu vingine kama umeme, chochote ambacho kinasadikika ni nishati safi, tunawashawishi watu waendelee kutumia. Ndani ya wiki tatu zilizopita tulikuwa na tamasha kubwa la mamalishe 1000, tuliwapa mitungi 1000 wote walipika live. Ikawa ngoma za utamaduni ambazo zimeisha Jumamosi ya juzi. Tamasha la ngoma za utamaduni lile lilikuwa ni kielezo kwamba watamaduni ambao kila kundi lilikuja na ngoma kushindana. Kwa hiyo kila kundi lilitoa mwakilishi wake.
Hii ilikuwa ni kielezo kwamba lile tamasha, vile vyakula vya utamaduni vinapikika kwenye gesi.
Tunafurahi sana ndugu yetu kwa kuja kututembelea, afu nakaja akatuungisha, yani tuna furaha sana sana sana. Tunamwombea kwa Mungu aendelee hivyo hivyo.
Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Dr. Tulia Ackson, ametuungisha, amekuwa msaada mkubwa. Akipita kila mtu lazima amuungishe. Ameniungisha ndizi.